Chausiku mke wangu.
Abe mme wangu.
Kumesha kuwa asubuhi sasa. Mimi hacha nikachapelike huko. Nilikikipata baadaye nitakuletea tu.
Sawa mme wangu, lakini nakuombea dua wahi kurudi. Angalau uje na chochote kitu, maana mpaka muda huu njaa inaniuma sana.
Basi sawa mke wangu. Mimi ngoja nichanganye miguu huko.
Basi sawa mme wangu. Nakuombea kazi njema.
Sawa.
Bye.
Nikutakia asubuhi njema.
Sawa.
Chausiku rafiki yangu, mbona umepungua hivyo? Shida ni nini?
Nuli, Chausiku wa sasa sio kama wa zamani. Maisha yanabadilika.
Chausiku, unamaanisha nini?
Nuli, mpaka sasa tunavyoongea hivi, sijala kitu chochote toka jana.
Kwani shemeji yuko wapi?
Shemeji yako kaondoka asubuhi, kaelekea kwenye mihangaiko yake.
Kwanza nikupe pole rafiki yangu. Chausiku, maisha yanahitaji uvumilivu. Leo kuna kupata, kesho kuna kukosa. Mungu akutie nguvu na akutie uvumilivu.
Asante rafiki yangu, nimekuelewa. Nitatekeleza ulichoniambia.
Asante rafiki yangu kwa kunielewa, ndio maana nakupendaga. Sasa sijui nimekaa wapi. Nahisi hapa itakusaidia rafiki yangu.
Asante sana Nuli, nashukuru sana. Asante.
Usijali rafiki yangu, mimi na wewe tena tunasaidiana kwenye shida na raha. Kuwa na amani.
Nuli, asante sana. Pale ulipotoa Mungu akuongezee.
Amin rafiki yangu. Mimi naona sasa ni muda wa kukuacha.
Achendi wana man.
Kitonga. Inakuwaje? Mambo nataka kwendaje huko?
Huko kwema tu ndugu yangu. Vipi, mbona nakuona umenyongonyea hivyo? Kulikoni?
Nimetoka mihangaikoni huko likiona kutafuta riziki. Najirudisha nyumbani kwa mke wangu. Unakwenda wapi huko?
Da. Naelekea nyumbani huko, nimetoka huko mbugani. Si unaelewa sasa hivi ni kilimo cha mpunga.
Basi sawa. Mimi ngoja nijisogeze nyumbani. Tutakutana baadaye kijiweni.
Basi haina noma bwana.
Usisahau kumwambia mama yule aweke chupa kubwa ile ya kahawa.
Haina noma, nitamwambia. Alafu umesikia? Wechendi. Vipi shemeji ameshaivisha ugali hapo nyumbani?
Wewe achana na shemeji yako, sio umbea. Ulije umbea kwa utafuta.
Ah. Naye bwana. Haya.
Wangu nilichokuja nacho ndio kipokea hiko. Yaani Mungu ilikimpa balesa, ilikimpa mode huji, ndio linipa meme. Kwa kidogo si chetu. Yaani kikubwa ndi cha balabu, shukuru tu.
Chendi mume wangu. Mbona sasa ni unga tu, hamna hata mboga, ndo tunapikaje hivi sasa?
Chausiku mke wangu. Ilikipanga Mungu kuleta vitu hivi. Chokufanya nilikikwambia kila kitu kitakuwa sawa. Wewe koroga huji tunywe tu. Ila siku kila kitu kitakuwa poa. Kuwa na amani tu.
Basi sawa mume wangu. Acha mimi nikoroge uji tunywe. Karibu ndani.
Asante.
Unajua ya mahindi bwana, hapa hamna mbolea hapa. Lakini ukiangalia yale kule, umeona yale kule? Yale yana weusi fulani hivi, unaona kabisa hapa yaliwekewa mbolea. Lakini huyu jamaa alifeli hapa, sijui ulimweka vipi yani.
Hapa kufeli brother.
Ila
Sema mvua ikizidi sana na ni changamoto na mbolea viendani. Hapa kuna kichanga kule kichuguu. Ndio maana unaona kama huko yameungua kidogo sababu mvua zilizidi.
lakini maharage yenyewe yako vizuri, naona yako vizuri kabisa.
Maharage ndio anapenda kichanga kaka. Maharage anapenda kichanga. Mimi cha kushauri brother, labda tungejaribu kurudia kwa sababu hapa simefeli kidogo, hatujachelewa sana. Kuna jamaa hapa nyuma tutampa hii kazi kaka.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo, kaka habari?
Salama. Nadhani kaka utakuwa umenielewa, kwa hatujachelewa sana, bado muda upo ili tufanikishe kazi. Brother, kaka,